Ni fundi na ile ni kazi yake. Alikwenda kumuongeza Mudathir Yahaya. Sijui unaelewa, alimtoa Dickson Job kumweka pale Mudathir Yahaya, ina maana alikwenda kuwa place sana Kagera Sugar, wakawa hawapandi, wakawa na mshambuliaji mmoja tu mbele ambaye ni Chirwa. Nini maana yake? Ina maana alikuwa amewaruhusu sasa Yanga kuweza kuwa place na light. Kama Yanga wangekuwa na utulivu wa kuweza ku clear zile chance ambazo wamezipata, wangetoka na idadi kubwa ya magoli. Lazima tukubali Yanga ni wako bora katika msimu huu. Kila kitu, yani kila sehemu Yanga wana 100%. Kwa hiyo unapocheza na Yanga lazima uwe na discipline, vile vile uangalie katika zone kila idara uwe uko timamu. Bila hivyo wanaweza kukuadhibu. Lakini kwa siku ya leo mimi nampa credit kubwa sana kocha Minziro kwa jinsi gani ambavyo amewatrain vijana wake na kuweza kutoa upinzani mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wamejaribu kupata shida sana kuweza kupata ile goli. Mwisho wa siku Yanga wanazidi kujitengenezea mazingira ya ubingwa. Ina maana gani ubingwa wa leo? Wana maana kwamba kesho endapo wale wapinzani wao wa karibu Simba na Azam endapo wakidondosha au wakisare mechi ya kesho, ina maana Yanga anakwenda kutangaza ubingwa kwenye mechi ya Mtibwa Sugar. Ina maana moja kwa moja msimu huu Yanga mechi ya tarehe 13, endapo mechi ya kesho itakuwa pacha, Yanga tarehe 13 anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC Premier League.
So far ukiangalia sasa mbio za ubingwa msimu huu kama rais ulivyoizungumzia, vita ya mshindi wa kwanza ilikuwa mwanzo unasema uko wazi, mpaka sasa hivi bado unashikilia msimamo wako kwamba bado race za ubingwa ziko wazi sana.
Kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia kwenye makaratasi bado ubingwa huu naweza nikasema kwamba Yanga tayari ni bingwa, anastahili kupewa kikombe chake. Lakini kwenye pitch lolote linaweza kutokea, kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili sana. Unaweza ukasema leo Yanga tayari, lakini mwisho wa siku wachezaji kesho na kesho kutwa wakawa tofauti na kile kitu ambacho wao wanategemea kukipata kwa wachezaji wao. Kwa hiyo lazima ubakishe maneno, lakini kwa 99% mimi Yanga tayari wame deserve kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Upewe nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa leo, utampa nani na ni kwa nini?
Of course mimi lazima niondoke na Mudathir Yahaya kwa sababu ndo ameibeba mechi ya leo kwenye mabega yake, mwisho wa siku kuipa klabu yake point 3 za umuhimu sana katika mechi ya leo. Kwa hiyo Mudathir Yahaya mimi naweza kusema ndo man of the match katika mechi ya leo.
Watu wamemtupia lawama sana referee, pengine umeona kuna makosa ya wazi ambayo alikuwa akiyafanya labda.
Of course kuna vitu ambavyo vilikuwa, lakini mmoja mtu ambaye alikuwa ameleta shida sana Lazmin, ambaye ndio alikuwa goli la pili ambaye amefunga Gwede, ilikuwa ni clear goli, lakini tunasema kwamba ni makosa ambayo waamuzi wetu wanayaendeleza siku hadi siku. Sijajua kwa sababu gani, japo unaweza kusema kwamba kuna makosa ya kibinadamu, lakini sasa why yanakuwa ni kila siku wao tu waamuzi. Mwisho wa siku lazima tukubali matokeo, wale ni binadamu nao makosa yanajitokeza. Binadamu yoyote lazima tukubali kwamba huwa anafanya makosa ya kawaida.
Pressure ya kwenda kugombania sasa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara limeshamalizika kama vile. Ufungaji vita imekuwa ni kubwa sana hapo, namuona Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Pengine Azizi ana pressure ya kwenda kwa kiatu msimu labda ukimwangalia.
Of course pressure ipo kwa sababu na yeye vile vile ana hamu ya kujitengenezea sayari yake kama mchezaji. Ana hamu ya kuweka kwamba mimi niwe top scorer wa ligi kwa msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna changamoto kubwa, na mechi ya leo nafikiri Faisal Salum ameifuatilia, na yeye kesho labda anaweza akawa kwenye kiwango, hatujui atakuwa kwenye kiwango gani cha kuweza yeye kumpita mpinzani wake ambaye ni Aziz Ki. Yote kwa yote bado mimi nahisi kwamba kila mtu bado anayo nafasi. Bado mechi ziko nyingi. Mmoja siku unaweza kukuta akapiga hat-trick akamka vizuri akamwacha kwa gap kubwa mwenzake. Kwa hiyo mimi naamini bado Aziz Ki ana nafasi, Faisal Salum ana nafasi.
Yao Attohoula Kouassi unaionaje kiwango chake? Rais
Na yule ndo mchezaji wangu bora katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mimi ukiniambia mchezaji wangu bora katika hii ligi, na naamini kabisa kwamba TFF bodi ya ligi, yule mchezaji ni beki bora. Kwa naam, mimi hapa ni shabiki wa Simba, lakini naangalia mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Siwezi kuficha hisia zangu kwamba mimi namkubali sana Yao Kouassi, kwa sababu kile kitu anachokifanya unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anaipambania timu yake, anapambania nafasi yake, anajua nini kimemtoa kwao kuja kuipambania logo ya Yanga. Ni kwa jinsi gani anajua anapata mshahara kwa sababu ya kazi yake. Kwa hiyo naamini kabisa kuna watu walifuatilia clip ya Kibwana Shomari, alisema hivi kazini kwake kuna kazi, kwa sababu yeye mwenyewe ameridhika na yule mchezaji ambaye amekuja kucompete namba yake. Kwa hiyo hana budi kumsifia kwa kile kiwango ambacho anakionyesha.
Kwa hiyo kama tuzo ya beki bora msimu huu anatakiwa apewe yeye.
Of course, kwa sababu kwanza ni maassist wewe ukiangalia ni beki ambaye ana maassist mengi, ambaye ana compete nafikiri na Kipre Junior. Kwa hiyo ukiangalia kila kitu, maana ukitaka kujaribu kumpa mtu nafasi nzuri, angalia namba zake zinasoma.
Unamnyima vipi? Namba zake zinasoma. Kwa hiyo ina maana mimi Yao Kouassi, mimi kwa kila kitu naamini kabisa ni beki bora kabisa, na ni chaguo langu mimi katika beki bora ambaye anastahili kuwa namba 2 bora katika nchi yetu hii.
Tuzo ya MVP msimu huu, nadhani kuna haja ya kumuongeza Maxi Mpia Nzengeli?
Max Mpia Nzengeli katika MVP anaingia kwa sababu ana namba pia zinamruhusu, na ukiangalia pale Aziz Ki labda unamchukua na Maxi, unamchukua labda na Feisal Feitoto, ni wachezaji ambao wanastahili kuwa ma MVP ambao wanafanya vizuri, kwa sababu unaangalia mchezaji anaipambaniaje timu, amefunga magoli mangapi, sijui unanielewa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi naamini Maxi Mpia Nzengeli anayo nafasi ya kuingia kwenye nafasi ya kugombea MVP.
Mimi nikushukuru sana.
Asante brother.
Yao. Lakini yote kwa yote turudi kwenye issue ya waamuzi, imekuwa ni tatizo kwetu, lakini sio tatizo la mwaka mmoja tu, ni miaka kibao. Niwaambie tu bodi ya ligi pamoja na TFF wajitathmini kuhusu waamuzi, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa makosa. Kuna muda kweli mwamuzi anaweza akafanya makosa, lakini anakuwa anajirudia rudia, umeelewa? Unakuta upande wa pili, yani anavyozungumzia Makolo, upande wa pili unakuta wao wanasaidiwa sana ili mradi tu wapate nafasi ya pili, lakini sisi hapana, sisi tunapambana kwa jasho na damu, na ndio maana ukiangalia kwenye ranking ya vilabu hapa Tanzania, sawa, Young Africa imewaacha mbali sana. Maana yake ni nini? Huu ujumbe unaenda kwa vilabu vingi kwamba Yanga ukikutana nao wasipo kupiga tano, wewe kazi yako ni kudefense. Ndio maana Kagera wamedefense, mwisho wamefunga goli moja, wameshangilia Kagera.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupata ushindi mbele ya
Ni plani, uliangalia sababu zimefanyika, wachezaji wamebadilishwa, ni plani ya mwalimu, ameingia na mfumo mwingine kipindi cha kwanza, kaingia na mfumo mwingine kipindi cha pili. Mwisho wa siku tumescore goli likifungwa na Mudathir Yahya mwenye kiwanja chake hapa. Yote kwa yote tunazidi kushukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu tunakwenda kupambania kombe la 30. Ukisema kombe la 30 maana yake wenzetu wako 20, 21. Kwa hiyo roho lazima ziwaume. Na niwaambie hii profile ya Yanga ambayo inaonyeshwa hapa Chamazi uwanja wa Taifa ndio profile ambayo imeonyesha Yanga South Africa. Watu wakibebwa hata South Africa. Kwa hiyo inaweza katokea hata Kagera akabebwa hapa. Si hatushangae kwa sababu Yanga tunataka tukutane na hizi changamoto kwa sababu tuna mashindano makubwa mwakani.
Mudathir amewanyanyua.
Na ni kawaida yake na ni mchezaji wa Yanga Africa kwa sababu anapopambana ni kwa ajili ya nembo ya Yanga Africa. Sisi zaidi ni kuwapongeza tu wachezaji kwa sababu tayari walishaonyesha nia, walishaonyesha uwezo. Tumemaliza mechi kipindi cha pili kwa sababu changamoto zilikuwa ni ndogo tu, ndogo ndogo tu. Mwalimu ameangalia na kama ulivyoangalia mwalimu wetu kafoka kutokana na mazingira ambayo yanatokea. Haya mambo yanayotokea upande wa pili kwetu hayawezi kutokea. Na ndio maana ukiangalia upande wa pili wanaweza kapewa goli la ovyo, sisi magoli hayo sisi hatupewi. Na sisi hatuyataki kwa sababu tunataka tujue makosa yetu yako wapi. Na ndio maana sisi plani yetu ni ile jasho na damu, tuhakikishe kwamba mchezaji anatoka jasho kwa ajili ya kuipambania timu. Sio ili mradi tu umemsajili mchezaji aje tu, yani afanye vitu vya ajabu tu ili mradi nyinyi mpate ushindi. No. Na ndio maana nikasema hivi, ukitaka kujua mechi ambayo Makolo wanaenda kuishangaza dunia ni mechi ya kesho, kwa sababu sisi tumeshapata password.
Kwa nini?
Tushapata password. Sitaki kuzungumza, mechi kiisha nitafute.
Mechi ya wenzenu password mnazonia.
Nakwambiaje, mechi ya kesho ndio mechi ambayo italeta aibu Tanzania. Kama una jicho na umuombe Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu akufikishe kesho, ndio mechi italeta aibu Tanzania, kwa sababu wenzetu shughuli hawana, yani shughuli hawana. Kazi yao ni moja tu, kuhangaika labda atachezesha refa gani leo, atachezesha mwamuzi gani leo. Kwa hiyo ndio walichobakiza. Sisi tunaringia profile yetu, tunazingia wachezaji wetu, benchi la ufundi na mashabiki ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuletea burudani. Asante sana.